Tunaonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa ma-introduction shisha. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa basi nawachukua wote watu ambao hamjaienda mbali, basi nawatoa hapa na nawapeleka mbali sana. Alala yaye, nawapeleka sehemu moja hadi kule sabra shaka pale upande wa North America wa Shalala zaidi, ukipenda hapa ni upande wa Bolivia. Wale ambao hamjaienda upande wa Bolivia, leo nimewapeleka hadi kule upande wa Bolivia. Bolivia hapa ndipo kuliweza kukuingilia kikosi cha wanapolisi wa kikosi cha DEA ama ukipenda Drug Enforcement Administration. Alright. Kuna magaidi wamekuwa hapa basi bila shaka pale wakitengeneza bangi. Unaona? Uuzaji wa bangi umeharibika sana kiasi kwamba sasa mpaka watu badala wavute bangi, watu wanakula ugali na bangi. Imagine badala ya sukuma wiki wewe unatafuta bangi, unakaaga vizuri na kitunguu, unakula nayo mokimo ama ugali ama mshere. Sasa ikawa watu wameharibikiwa sana na maisha. Imagine ukikula ugali na bangi. Lakini wana DEA kufika rahisi walivamua na kikosi. Wana DEA, Drug Enforcement Administration, waliweza kuvamua na kikosi cha kimagaidi mpaka kapteni wao Masha mwana DEA akasarenda. Hichi kikosi cha kimagaidi kinaongozwa na jitu kwa jina la Henry Silva. Chukua risasi ya magoti. Oi. Na akaongezewa ingine. Licha kuwa amesarenda, lakini aliongezewa marasasi ya stara kama hiyo. Kisha kasemekana akamatwe. Hawangekamatwa kwa urahisi namna kama hii wana DEA, lakini kulikuwaga na msaliti. Na hapo ndipo mdozi wao basi, mdozi wa magaidi aliweza kupigwa mawasiliano. Mdozi kamili hapa basi bila shaka pale wa kimagaidi jina lake ni Sarano Bonyero. Sarano Bonyero aliweza kupigwa mawasiliano, akafahamishwa wana DEA tumewaona kando. Kwa hivyo sasa hatutasumbuliwa tena na wana DEA, mwanzo tumewamaliza. Hapa ni upande wa Bolivia na cheki ulinzi walionao hapa basi wale magaidi. Hizo ni chopa tatu. Manze chopa tatu na kisha watu wengi sana wa kuweka ulinzi kuhakikisha wao wataendeleza kutengeneza bangi, kuhakikisha bangi itakuwa inauzwa. Hii ni hatari. Hii ni hatari sana mwanzo kwa maisha ya binadamu na vijana wote, juu unapata watu wote wamekuwa ni kamashu. Watu wote wamekuwa kamashu juu ya kuvuta bangi, kila mtu ni kamashu juu watu wanakula ugali na bangi. Unaona? Yaani bangi imeharibika kwa watu unaenda kwa butcher unapata ati nyama kilo moja na bangi midogoto 15 juu ya hawa magaidi. Wameharibu sana uchumi ya dunia. Kwanza wakulima wa sukuma wako na wanateta sana, wakulima wa sukuma, managu, terere na kamongo. Wanakasirika sana juu ya venye bangi inauzwa. Imagine watu wako na ulinzi kama hii juu tu ya biashara ya kuuza bangi. Hapa ni upande wa Bolivia, Bolivia yani. Alright. Hizi nazo ndizo basement hapa basi bila shaka para ukipenda basement za hawa hapa basi bila shaka pale magaidi. Basement zake mduze kwa jina hapa basi bila shaka pale Sarano Bonyero. Ajabu ni kuwa huyu jamaa ni gaidi kiasi kwamba mpaka badala aandike watu kufanya kazi, anateka watu nyara. Unaona? Anateka watu nyara, anawalazimisha kuja kufanya kazi. Anaenda kwa vijiji tofauti tofauti. For example, anaenda pahali kama vile Kalamutiune, anateka watu nyara. Anaenda pahali kama vile nini Thogonoi kwa kina Kihejo. Unaona? Anaenda pahali kama vile Thogonoi kwa kina Kihejo, anateka watu wote, familia yote ya kina Kihejo nyara, anakuja kuileta huku. Imagine mnalazimishwa kufanya kazi. Unalazimishwa kufanya kazi bila malipo. Sasa hawa wote ni mateka. Mateka ni kumaanisha mtu aliyeweza kutekwa nyara kwa kupigwa mateke. Nini? Oi, watu wengine wanateta sana juu ya venye ambavyo wamefanywa. Venye ambavyo wanafanyiwa. Unalazimishwa ufanye kazi na hautalipwa. Sasa hawa wote ni mateka waliotekwa nyara kwa kupigwa mateke. Oi, ai.
Start unloading.
Hawa watu mateka manzi. Mateka walioweza kutekwa nyara kwa kupigwa mateka ndio hawa. Wololo yaye. Oi. Sasa kumbe ndiye huyu Sami kutoka Narosura anakuaga na bibi wawili. Sami wa Narosura alianza kupepetwa juu magoti meisha nguvu. Mabibi zake butwai wanawake hawa na hii mtu anaitwa Sami wa Narosura uwege yeye nyanya kila pahali. Wega yeye nyanya kwa masikio na kwa macho na kwa mapua. Mabibi zake ndio hawa. Kwanza usuja akaona nyonyo. Wewe. Ha? Unanionyesha chakula ya watoto. Unanionyesha chakula ya watoto. Alright. Ulinzi yani Air Force ya huyu jangili hapa basi iko ya hali ya juu zaidi. Check maneno. Henry Silva naye hapa basi ndiye ako in charge of security. Yeye ndiye dozi upande wa kuweka ulinzi na kadhalika. Kisha mdozi mwenyewe hapa basi bila shaka pale ndiye huyu Mr. Sarano Boniero. Mr. Sarano Boniero. Boniero shasha. Alright. Alifahamishwa kila kitu iko seti. Elewa wanamalizaga wana DE na wana polisi wote wenye wanatumwa hapa. Au sio wana polisi wa kwanza. Kumetumwa vikosi tofauti tofauti. Vikifika hapa vinauawa. Hiyo ni onyo kwa serikali ya United States of America iwachane na hawa magaidi upande wa Bolivia waendeleze biashara zao za bangi. Wa dozi mwenyewe ndio huyu. Kisha sasa basement zake nizo hizi chopa, cheki venye ambavyo zinakuja kutua. Imagine chopa tatu. Chopa tatu, helikopta tatu nani za mtu mmoja. Kama mimi najua, imagine helicopter, kupata helicopter mtazamaji sio mchezo. Kama hii helicopter ni yenye nimekuja nayo hapa, in fact kukuwa na helicopter kama hii sio mchezo nani. Wacha nikuambie ukweli. Na huyu unaona ako na tatu. Alafu niambie atawacha kuuza bangi. Haisuru. Sasa yule captain aliweza kuletwa ndio huyu yeyai. Lakini captain alimwambia umetupata because somebody betrayed us.
I warn you. I warn you not to meddle in my affairs.
You brought me because somebody betrayed me. You bastard.
Kama sio venye tuliweza kusalitiwa hapa, basi bila shaka Parahonge nikamata kwa urahisi stara kama hiyo. Mwanzo pia mimi ni mwanapolisi wa kikosi cha wana DEA. Lakini alifahamishwa, sikiza, now you die. Nimekuhukumia kupigwa marasasi 800. Oi, marasasi 800 maskini captain. 800 maridadi. 800 maridadi. Imagine hizo marasasi zote. Aliuawa stara kama hiyo captain, maskini wa Mungu. Alidadishwa stara kama hiyo. Lakini ripoti ziliweza kufika kwenye headquarters ya wana DEA, Drug Enforcement Administration. Na hapa ndipo walicheki wakaona enyewe hawawezi wakaendelea hapa kutuma wanajeshi ama wakiwa wana polisi wa kikosi cha wana DEA. Mwanzo walikuwa wametuma hapa basi bila shaka pale wana administration police wakauawa. Walikuwa wametuma wameweza hapa basi kutuma ordinary police wakauawa. Walijaribu sana juu pale ni kwa msitu, wakatuma askari wa forest hata hawakufika, kabla hawajafika wakakufa. Naona askari wa forest kwenda kufika tu kwa msitu watu wameona wote wakakufa. Kwa hivyo sasa ikaonekana the only thing hapa sasa, wana polisi wameshindwa, wana D wameshindwa, administration police wameshindwa. Sasa hapa unless kuweze kutumwa hapa basi KDF. Naona? Lakini ikasemekana hapa juu ni nchi ingine hawawezi wakaenda hivi hivi. Na kwa hivyo sasa ile kitu iko wanaweza tafuta specialized mercenary. Na huyu jamaa huyu mwenye anabonga sasa umcheki vizuri zaidi, jina lake ni Senator Tao. Senator Tao ndio huyu. Senator Tao alidai hatuwezi tukatuma military, hatuwezi tukatuma wanajeshi. Kisa na maana hapa basi bila shaka pale that's another country. Itabidi hapa basi tuweze kupitia kwa umoja wa kimataifa, tuweze kuomba ruhusa na kadhalika. Walifahamishwa sasa hili jambo limezidi. Na kwa hivyo sasa hapa kunahitajika watu wanajulikana kama vile KDF, yani hapa basi wanajeshi. Wanajeshi ndio wanahitajika raizi. Na wanajeshi si wanajeshi tu wa kawaida, hapa tutatumia the best.
Mamasenari ambao ni hatari kubwa, watu ambao wamefanya mishoni tofauti tofauti, watu ambao hapa basi wamekuwa kwenye mishoni sehemu tofauti tofauti, sehemu mbalimbali, na they are professional. Watu kama hao, mtazamaji, wanajulikana kama vile mercenary. Mercenary ni kumaanisha hapa basi bila shaka pale mamuluki. Mamuluki ni kumaanisha hapa basi bila ni kumaanisha kwa jina lingine ni vimoda. Mercenary maana yake kwa Kiswahili ni mamuruki. Kwa jina lingine la kueleweka ni Kemoda. Kemoda. Alright. Kwa hivyo ikasemekana sasa mercenary wa kwanza ndilo hili jitu kwa jina la Vasili Kariza. US Special Forces Retired Commando.
One of our soldiers.
Abana machezo.
Two.
Huyo ni mmoja kati ya watu wameweza kuchaguliwa kusaidia wana DEA kwenye hii operation ya kuingia upande wa Bolivia na kisha kuweza kukabidhiana beshi na wale waraguzi madawa za kulevya na ku make sure wamemleta akiwa uhai mdozi wa magaidi.
Another
Kuna mwingine kama huyu hapa basi bila shaka pale ambaye jina lake ni Chuck Bishop.
There is to know about.
Oh, Chuck Bishop abana machizo. Pia yeye is an American Special Forces retired commando. Kisha kuna mwingine sasa kwa jina la Miles O'Keeffe. Angekuwa huku tungemuita Maina Mokefe.
Any danger.
Jina lake hapa basi bila shaka pale ni Miles O'Keeffe. Alikuwa kwenye picha kama vile Toro Vengeance wakiwa na Donald Bernard Hart.
Inspector
Alright. Asante sana maridadi tena pozi kibisha. Lakini sinitatawa nauliza, kazi ya wana DEA mnawezaje chukua mpatie masenari? Na tena unaweza nipatie information zote kuhusu venye watapanga na venye wataenda? Akafahamisha, sikiza Seneta Tau, kuna spy wa wana DEA ambaye tuliweza kutuma huko. Huyu spy amekuwa akifanya uchunguzi na akajifanya mnunuzi. Sasa pale ambapo anaenda kununua ndipo atapatana hapa basi bila shaka pale na hawa watu. Basi bila kupoteza wakati, Chuck Bishop, Vasili Kariza na Miles O'Keeffe. Sikiza mtazamaji, wanafaa kuelekea pahali fulani. Mwanzo wanajua kuna magaidi watakuja kuuza madawa za kulevya. Mbele wana DEA wametuma agent wao akajifanya anataka kununua madawa za kulevya. Unaona? Kujifanya anataka kununua madawa za kulevya, basi wakaagana na magaidi wapatane pahali fulani. Pahali ambapo wanafaa kukutana. Pahali ambapo wanafaa kukutana. Sasa hapo ndipo ambapo hapa basi bila shaka pale hawa wanakuja kupata wale magaidi. Unaona? Kina Chuck Bishop. Hapo ndipo wanataka kupata wale magaidi sasa. Cheki maneno. Kwa hivyo walikuja kuanguka basi bila shaka pale kwa mpaka kulo pando wa Bolivia sasa. Ala, kagua. Chuck Bishop, Vasili Kariza na Miles O'Keeffe. Na Miles O'Keeffe sasa. Wote watatu wakafika upande wa Bolivia sasa. Hapa ni pahali na ambapo wanajua vizuri zaidi wataweza kupatana hapa basi bila shaka pale na majangili wakijaribu kuuza zile madawa za kulevya. Mwanzo hapa basi information wako nao tayari. Bas wakakuingilia Miles O'Keeffe, Chuck Bishop na Vasili Kariza waliweza kudunda stara moja tena hapa basi bila shaka pale maridadi zaidi. Ala, asante sana puzi kibisha. Basi wenyewe ndio hawa Vasili Kariza. Usione Vasili Kariza anakaa kaa kamzee kamzee hivi. Huyu sasa upande wa kimeritari yeye ni waya ya umeme. Miles O'Keeffe na yeye usidhani amerefushwa kwa kukula miwa. Abana, hiyo ni wazimu. Usimuone Chuck Bishop udhani ati ni mtu wa kukula kamongo hapa ati ovyo ovyo. Abana, huu ni mtu wa kukula tilapia bana. Abana machizo. Alright. Kufika wamefika, kuwasili wamewasili, kudunda wamedunda, aria ndiyo tayari wako. Asante sana maridadi. Basi waliweza kuchukua maposition mwanzo. Hawa sio watu ambao wanahitaji kushinda wakielezewa mambo mengi. Wakaambiwa, si mnajua chenye kimetuleta. Sasa Miles O'Keeffe ndiye kiongozi, akawaambia basi kuna kupoteza wakati, hakuna kubembeleza watu. Mdozi wao tunamtaka akiwa uhai, tumrudishe United States of America. Hawa wengine ni kumiminda, kumaliza. Why? Alright. Sawa sawa. Basi already wako upande kwa msitu hapa, basi upande wa Bolivia shasha. Na hapa ni pahali ambapo wanafaa kukutana hapa, basi bila shaka pale wanafaa kupata majangili wakifanya biashara. Mwanzo yule agent ambaye alikuwa wana DA alikuwa ashawaita basi magaidi, lakini kufika hapo akapata hakuna mtu.
Mtu. Aish, hapa kunafaa kuwa kumejaa magaidi, kunafaa kuwa na biashara ambazo zinaendelea na wanafaa tu wamkamate hapa basi ule mduzi wa magaidi wamrudisha sabra shaka pale upande wa United States of America aende akahukumiwa na serikali ya Amerika. Lakini kufika yule agent wao ndiye huyu ameshauawa. Wa Aish, hivi sio venye walikuwa wanatarajia. Walikuwa wanatarajia wapate biashara ikiendelea, biashara ya madawa za kulevya, lakini yule agent yao ndiye huyu. Wololo yaye. Agent aliwaambia tu, nataka mjue kuna msaliti. Akaikata roho. Nataka tu mjue kuna msaliti. Nataka mjue manze kuna msaliti. Sasa ni kumaanisha watu wao wameuzwa. Badala biashara iendelee, wamegojewa kidogo. Haya. Kale gani? Kuna msaliti ambaye amekuwa basi akiwaseti. Kuna msaliti na ambaye hapa basi bila shaka pale amekuwa akiwaseti. Cheki maneno. Walichukua mahali guruneta. Wewe kuja hapa. Wapi huko? Ya, tunaitwa. Wewe kujeni pande. Ya, tukuja wapi? Pande hii. We.
We were the one that were set up.
Yeah, sisi ndio tulifanya setup. Okay. Already ni kama mmekamatwa. So tunaomba mchukue mikono juu. Akina nani? Nani wachukue mikono juu? Eh? Tunachukua mikono juu, ni maombi gani tunaomba hapa? Ati tuchukue mikono juu. Muna to know. Kuna watu wa kuchukua mikono juu. Kuna watu wa kuchukua mikono juu. Kuna watu wa kusarenda nani? Ati surrender. We, hawa ni wajiga, hawa saredi, ua. Tunaambiwa surrender wanatutupia marisasi. Mnaambia kina nani wa surrender aishi? Ai, kamwe na ngom. We. Shalala. Miles O'Keeffe. Vasili Kariza. Chuck Bishop. Vasili Kariza kwanza akaamua kuita, wewe kuja hapa di. Wapi huko? Aya. Vasili Kariza. Miles O'Keeffe. We, oi, nie. Unaitwa unakuja tu unakubali. Zinaitwa hand grenade. Zaitwa hand grenade. Wa. Salala. Cheki maneno. Miles O'Keeffe, Vasili Kariza, Chuck Bishop. Nyinyi kama ni sisi mnawinda, aisi mtapenda. Kama ni sisi mumekuja kuwinda, manze mtapenda, aisi mtakuja kupenda. Mtakuja kuna sisi ni akina nani? Sasa chupa zilipelekwa upande wa juu stara kama hiyo. Hapa basi chupa zikapelekwa upande wa juu design kama hiyo. Ala, chupa upande wa juu stara kama hiyo shisha. Wawindwe. Watafanya nini? Waliletwa hapa na mission ya kumkamata huyu mdozi. Jamaa wetu alichomoa map. Akawambia map ndio hii. Mission ni kumkamata huyu Sanyero. Sarano Bonyero yani. Sarano Banyero lazima akamatwe na apelekwe akiwa uhai. Na hatuna mission nyingine. Mission is the king. We are specialists. We are mercenary. We are the best there is. The best will ever be. The best there can ever be. Kumbe magaidi walitafuta dogi. He? These fools are using dogs to track us. Kwani hawajui mimi ni akina nani tukiwa na nyinyi? Miles O'Keeffe akauliza.
All the bastards are using dogs to track us. Now let's move out.
Acha tuone hizi dogi zao zitawasaidia mpaka saa ngapi. Yaani mnatafuta Martina. Yaani mnatumia matunda kutafuta mimi. He, yawa. He. Oh, hii mitina lazima itafanyiwa referendum. Acha tuonyeshe hii mitina. Hii itafanyiwa referendum. Chuck Bishop. Alright. Ashalala. Cheko Marino. Wakaendelea kutamba tamba. Sasa ni kutafuta namna venye ambavyo hapa basi hizi dogi zitatupiswa mbao. Mwanzo hawa na wao magaidi badala ya kutafuta wanajeshi Wanaenda wanatafuta watu. For example, wanakuja wanapata timu ya mpira, wanachukua vijana yote. Naona? Wanawakuja na wapatia kazi. Wanataka tu kuona wako na wanajeshi wengi. Lakini this time round wametumiwa mercenary. Chopa ziko juu angani ndiyo, sikatai. Lakini wenye wanawindwa mwanzo hawa ni mawazimu. Wenye wanawindwa aish, hawa sio watu wa kuwindwa hivi hivi hovyo hovyo. Hawa ni watu na ambao biashara shakapara ni hatari kubwa. Ni watu na ambao hapa basi ni hatari kubwa. Ashalala, check maneno. Ra. Henry Silva upande wa juu aendelee kuwinda na kutafuta hawa watu, aendelee kuwawinda na kuwatafuta. Na jamaa wetu Miles O'Keeffe sasa anatafuta mbinu ya venye ambavyo atatupisha hizi dogi mbao. Mwanzo hizi dogi zinawafuata vibaya zaidi, hizi dogi zinawafuata sasa, lazima ziweze kutupishwa mbao. Alala yaye, vijana wako hapa wengi zaidi. Ilwa wao na kuambia basi vijana tu walitafutwa, wakaambiwa wewe mnataka kazi ya kuwa magaidi, wakakuja wakapatiwa job. Lakini jamaa wetu Miles O'Keeffe anajua dogi huaga basi itatupa harufu wakati ambapo itafika basi pale ambapo kuna maji, itupe dhaha. Cheki maneno, yani ishindwe kuendelea kuwafuata. Mwanzo dogi inanusa nusa, lakini ile hapa basi maji, ukivuka mto dogi itashindwa kukufuata. Magigi. Magigi. We mkubwa, dogi nasema wako hapa. Ti dogi nasema wako hapa. Ndio Mutina arauga. Mutina anasema wako hapa. We haya, ndio hawa. Sasa wanafuata dogi. Mkubwa, kulingana na venye hii dogi imesema ni kuoneshana hawa watu wako hapa area. Sisi tunafuata venye dogi zinasema. We believe in Mutina. We believe in Mutina. Mutina is the dog. Doggy is what we believe in. Haya, sawa sawa. Miles O'Keeffe nao ndio hawa. Tufuateni tu. Yawa. Bila chodi mateka hinya. Chuck Bishop amejaza mbaya mbovu. Wololo yaye. Chuck Bishop, Miles O'Keeffe, Fasiri Korisha. Huko anazo chopa ziko juu angani stara kama hiyo shisha. Chopa ziko juu angani stara kama hiyo hapa basi zinachapa chapa maraundi. Chopa ziko juu angani zinachapa chapa maraundi design kama hiyo shisha. Walala yaye washalala. Cheka maneno. La, waliendelea kuwawinda, lakini sasa wawindwa ni hatari, wenye wanawindwa ni wanoma. Oi, Kimani Kimanogo amejam. Mimi kama Kimani Kimanogo na hapa ya kwamba nitafuata dogi mpaka nikamate hawa watu. Chopa ziko juu angani, wao wako chini, waendelee kuwafuata. Ala, ashalala, Kimani Kimanogo. Imagine watu ni watatu na sasa imewachukua basi kutoka asubuhi mpaka jioni na bado hawajawapata, bado hawajawapata. Miles O'Keeffe. Kama kuna kitu ambacho hapa basi inamkasirisha ni hizi chopa. Kama kuna kitu inambo ni hizi chopa. Jamaa wetu Miles O'Keeffe anashindwa takabidhi na nazo namna gani, lakini all the same mission is the king and they have to accomplish their mission. Wow. Chungeni, chungeni. Ah, walionekana makosa kuonekana sasa. Kadia basi watupe mahadi grenade, piga marasasi maskini, watupiwe mpaka makombola. Doma ikelie bomu, tupa bomu. Oyai wa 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 wa. Na wewe padi hiyo ingine, na wewe padi. Hey hey, Miles O'Keeffe. Na huku upande wa nyuma wanafuatwa. Mishoni imekuwa ngumu hii shasha. Chupa ziko upande wa juu zinatupa mahadi grenade, upande wa chini wanafuatwa mbaya mbovu. Ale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 . Aish, Miles O'Keeffe tafanya nini sasa? Hizi chopa hizi, hizi chopa hizi, haisuru.
As long as they keep dropping this stuff on us, the ones down.
Tukiandamana kama wajinga tutamalizwa tu pamoja. Kwa hivyo tunatengana. After 15 minutes tupatane pale ambapo nimemark. Umepaona? Ndio. Umepaona? Ameona vizuri sana. Bas, after 15 minutes tupatane pale ambapo nimemark. Mwanzo tukienda pamoja kumaliza itakuwa ni virahisi. Lazima tuweze kutengana.
Ili tuweze kuzubaisha hawa watu. Mwanzo nyuma tunafuatwa na juu tunashambuliwa. Lazima tuweze kuchukua maposition. Bash, walichukua maposition sasa. Kila mtu akachomoka kivyake ili kuzubaisha hawa watu, ndivyo chopa isije kawapata. Vasili Karis kivyake, harakadhalika naye jamaa wetu Chuck Bishop kivyake, Harutikano pia naye Miles O'Keefe kivyake. We unatupa makombora we, eh. Ng'ombe hiyo ni kagumu, unatupa ovyo ovyo na hakuna mtu ambaye unagonga. Alright. Dogi nazo ndizo hizi, wafuasi nao ndio hawa. Oh, yeyai. Haya, hawa ni vijana tu walichukuliwa, kaambua kujeni job, hata training hawakusukumiwa. Vasili Karisha. Alright. Vasili Karisha kochonjo ako standby kabisa. Vasili Karisha sasa. Check maneno. Vasili Karish kisha Chuck Bishop. Chuck Bishop. Check maneno. Tamba tamba akiwa chonjo kabisa. Maridadi. Alala yai. Oshololo. Kisha naye Miles O'Keefe ndio huyu. Miles O'Keefe kufika hapa alikata mkono. Juu anataka kuzubaisha hawa watu. Anataka waone yako hapa. Kata mkono, cheki maneno. Why? Kisha akaanza kuvunja damu. Hii sasa ni kuzubaisha hawa magaidi na zile dogi. Bas, kujeni ndio huyo mimi. Akavuka lile daraja, akaenda na akarudi. Akavuka ile daraja, akaenda na akarudi. Cheki. Hii sasa ni kwa seti ya magaidi ambao wanamfuata. Hii ni kuseti majangili ambao wanamfuata. Cheki maneno. Kuseti majangili ambao wanamfuata chesha. Ashalala. Aha. Akaenda na akafika hapa basi na aka make sure amebwaga bwaga damu, yale matone yake ya damu. Ashalala. Cheki maneno. Hawa nao bado wanamuwinda. Chuck Bishop alienda kivyake, Vasili Karisa alienda kivyake, Miles O'Keefe ameenda kivyake. Ai. Aishalala. Huyu kufika hapa akaona hii dogi inaonyesha hivi. Oh, group A. Group B. Ado tumaini Fadi. Bas, akatawanyisha. Mwanzo dogi zilionyesha hapa basi hawa watu wamekuwa wameenda mara tatu. Kwa hivyo hapa basi pia akatenganisha watu wake mara tatu. Alright. Ashalala. Henry Silva akamwambia wa make sure wameweza kukamata hawa watu. Vasili Karish na yeye mwenyewe ndio huyu. Vasili Karisha. Washalala. Tamba tamba stara kama hiyo. Chuck Bishop na yeye ndiye huyo. Yeye anaamini haonekanagi. Sasa wanafuata harufu. Ai we, Muturi, eh. Kioko, we ba. Ai ba, nimesikia harufu ya samaki. Hi hi. Mnasema ati mnasikia harufu ya samaki. Yaani mnataka kusema mimi ni samaki. Mnaita mimi samaki. Mimi mtu, alafu yeye mnaita mimi samaki. Mnaita mimi samaki. Eh, mimi ni mtu lakini mnakulaga samaki. Yawa. Nyinyi blali referendum. Why? Hataki mchezo. Haya, haisuru. Jamaa wetu naye alienda na kisha akarudi. Miles O'Keefe ndio huyo. Na akajificha. Haya, hawa nao wakakuja, leo hata hawana training ya kijeshi. Hawa ni watu walikuwa football club ilikuwa inaitwa Shaggy Boys. We, kijana Shaggy Boys, hii ni damu ya mtu. Huyu mtu lazima ameumwa. Sasa hawezi hata akajiuliza ameumwa na nini. Haya, vijana wa Shaggy Boys ndio hawa. Oi. Sisi ni watu tunajua kuchora, tunajua amepita hapa. Hata hivyo dogi zinatuambia. Kidogo hivi mamba zikaanza kuingia pale kwa maji. Dogi zikaanza kuogopa. Oh, cheki mamba. Wewe, makusha. Mamba. Kisha sasa jamaa wetu akaamua kuharibu lile daraja. Akaamua kuharibu lile daraja sasa. Miles O'Keefe aliamua kuharibu lile daraja. Kuja kukata. Wewe. Mimi najua nilikuwa goalkeeper. Na mimi najua nilikuwa striker. Basi mjue hapa sio football. Mnasikia? Hapa sio mpira tumekuja kucheza. Leta kisu.
Kwanza visu siku hizi zimekuwa very expensive. Guy, mimi na mimi nilikuwaga striker. Sasa striker. Oh, unaitwa nani? Tango Kamau. Kamau eh. Kamau. Wale wengine wakaingia. Jamaa wetu. Kawanza. Mnadhani hapa ni mofira tumekuja kucheza? Eh? Hapa sio mofira wa Gishagi. Kisha nyinyi na nyinyi kulieni na mamba. Mamba na wayo kenga ngikono ma. We walisusiwa na mamba vyenye hujawaiona. Mars. Okafe. Why? Hashalala. Na wakaendelea. They have a mission to accomplish. Wako na mishoni na ambao hapa basi lazima uweze kuaccomplish hata kama nini na hata kama ni nani. They are mercenaries and they are mission and they gotta accomplish. Chuck Bishop akafika pahali waliagana wapatane after 15 minutes. Vasili Karish pia akapita akafika pahali waliagana wapatane after 15 minutes. Vasili Karish kuitana we Mogoroki ni kama kuitana we Mogoroki. Hii sasa wanajuaga wao ni kama watu wazimu bas, lakini Miles O'Keeffe bado hajafika. Ina maana Miles O'Keeffe amechelewa. Kumbe pahali ambapo wanakuja this time round, pahali walifaa kupatana ni pahali walikuwa wameongea hapa basi bila shaka pale na Colonel Bokol, Colonel Bokol hapa basi ndiye aliweza kuorganize hii mission. Colonel Bokol alikuwa ambia basi, alikuwa amewafahamisha atakuja baada ya muda fulani, ila kuja kuwaletea hapa basi bila shaka pale usafiri na backup, usafiri hapa basi na backup. Kwa hivyo Colonel Bokol amekuja na ndege na akakuja na meli. Haya, Miles O'Keeffe na yeye walikuja kumngojea Colonel Bokol alaizi. Colonel Bokol ni mkuu wa wanajeshi mwenye aliweza kuitia hii mission, Miles O'Keeffe. Sasa Colonel Bokol mwenyewe ndio huyu. Colonel Bokol amekuja kuwaletea backup hali kadhalika kibishi, na amerudi na ile ndege yenye aliweza kuwaleta, na akakuja basi na backup ya meli wa Colonel Bokol. Alright. Hatimaye hapa basi nao majangili wako kuru upande wa juu shasha. Majangili yule msaliti mwenye anawapatiaga story alikuwa mpaka ashawafahamisha Colonel Bokol ako njiani kuingia hapa. Naona mwanzo kuna kuwaga na msaliti, kuna msaliti mwenye waga anapatia na information. Sasa maskini Colonel Bokol kuja kufika ara zenye wizi alianza kuvamiwa. Cheki maneno. Colonel Bokol kuona chopa za kimagaidi akaanza kuzishambulia, but it's too late. Chopa ziko karibu sana manzi, chopa ziko karibu zaidi, chopa za kimajangili tena ni tatu. Maskini Colonel Bokol, Colonel Bokol maskini wa Mungu shambuliwa, kisha akaripuliwa na hand grenade. Cheki, pigwa marasasi kisha hand grenade, ashalala. Walikuwa wameshafahamishwa na msaliti kuwa Colonel Bokol atakuingilia. Colonel Bokol na lile meli lake kadestroy wastara kama hiyo makusa. Kisha kapigia mduzi akamwambia, sasa meli nimeharibu, sasa naenda kulipua ndege. Ndege lenye hapa basi bila shaka pale walikuja nalo hawa masenari, naenda kulipua. Sasa jamaa wetu hapa basi Miles O'Keeffe, mzee wetu Vasili Karish na mniga wetu Chuck Bishop, maisha yao hatarini sasa. Meli limelipuliwa, ndege nalo walisikia tu mlio wa ndege lao likilipuliwa. Vavarai, we are stuck now. Hatuna mbinu za kuingia kwenye territory za magaidi.
That's such a good idea.
Ndege likalipuliwa, na hapo ndipo walikuja kudai nao, there is only one way, it's the hard way but the only way. Yani kuna njia moja tu ya kuingia kwenye hizi basement za magaidi, ni njia moja tu ya kipekee, but hiyo tu ndio njia, the one way and the only way. But because we have a mission to accomplish, we have to use the one way, though is the hard way. Yani kuna njia moja tu sasa. Meli imelipuliwa, ndege imelipuliwa, so there's only one way, the hard way, and the hard way is the only way. Shusha wololo yaye. Haya ndio hii kama jeshi nayo ilitolewa Githurai, ikaambiwa ati kuna kazi, ikajifanya jeshi. We!
Sisi ni watu wa Githurai, sisi ni watu noma sana. Tunakuwa kule Githurai 45. Kamjeshi ya Githurai 45 ndio hii. Wololo yaiye. Kama jeshi ya Githurai 45 walikuwa watu wa soko, wengine walikuwa wanauza nyanya, wengine walikuwa wanauza matomoko, wengine walikuwa wanauza movie za DJ Afro. Wololo yaye. Kamjeshi ya Githurai 45 ikaitiwa kazi, ikakuja ara zenye waizi. Oh yeyai. Washalala. This time wamegojiwa mbaya mbovu. Kamjeshi ya Githurai 45. Huh. Wira no tũrĩ kidogo walianzwa. Kama jeshi ya Githurai 45 mlikuja kuuliza kazi ya wanajeshi. Wewe kazi ni kama ile ingine tu, si nini kuchukua tu bunduki na kutatha. Kuchukua bunduki na kutatha kitu gani bwana? Ujeshi inahitaji experience. Wananyeshewa marasasi mbaya mbovu. Oh. Imagine mtu kama Karajagoha. Mtu alikuwa anashona viatu Githurai. Mimi ni kulingana venye nimeona Karajagoha amefanyiwa hii kazi sio kama ile ya kushona viatu. Akaambiwa mliuliza kazi lazima mfanye. Oh yeah. Mumezoea kuua watu ovyo ovyo, leo hii mumeletewa mercenary. Washalala. Kama jeshi ya Githurai 45. Imagine ulikuwa unaosha viatu, ulikuwa unapaka viatu rangi, umepatiwa bunduki ati umekuwa soja. Wololo yaye. Imagine kuwa ulikuwa unauza nyanya. Imagine ulikuwaga wewe ni makanga, lakini umeitwa sasa ukapatiwa job ati wewe sasa ati umekuwa mercenary. Just imagine. Ati wewe sasa umekuwa nini? Ati umekuwa soja. Aish, ni taabu aishi, ni taabu nani? Wololo yaye. Wa majangili waliendelea kuwafuata design kama hiyo na magaidi kuchomoka sehemu tofauti tofauti, wakaongezwa hapa ili ku make sure wameweza kukabiliana na hawa watu. We Dongo, kazi ni kazi. Kazi ni kazi tu. Hii ni kama ile tu ya kuuza viazi. Haya, chungeni sana nyinyi. Kazi sio kazi, kazi ni ujuzi. Rrrr, cheki venye masoja wako wengi hawa magaidi. Magaidi na sio masoja hawa, ni watu tu walichukuliwa wakapatiwa uniform. Imagine. Just imagine. Eh? Wewe umetolewa tu huko ukakuja ukapatiwa bunduki. Just imagine. Mtu kama Njoroge wa nguruwe, unachukuliwa unatolewa kwa nguruwe, unakuja unapatiwa bunduki. Haya. Sasa jamaa wetu hapa basi aliamua kudeal na chopa moja. Ilikuwa sasa hao ni masoja waliona hizi chopa ndizo zinawasumbua sana. Zinawasumbua sana hasa bila shaka pale zile chopa, kwa hivyo aliamua kuzubaisha moja. Cheki Miles O'Keeffe wameamua kuona kando basi moja kati ya zile chopa. Miles O'Keeffe, uwa yeye, uwa yeye, uwa yeye, maliza. Uwa yeye, maliza. Walalala, Miles O'Keeffe, Miles O'Keeffe. Lakini kidogo vilikuwa ni mishoni, akalala chini mwanzo anahesabu speed ya lile chopa. Sasa kulala chini, chopa likapita juu, chopa kupita juu, kumbe limewekwa makamba, kuwekwa makamba, chopa la kwanza idhue totangamanya chopa la kwanza likalipuliwa sar kama hiyo chopa shasha. Imagine wanatega chopa na kamba. They are mercenaries. Sasa alikuwa analinga ati iko ni chopa. Sasa chopa imeona kanda. Unajua mimi nikisema kitu gani? Miles O'Keeffe. One down, two to go. Chopa moja kando, mbili sasa. Ashalala. Waliendelea kutambaa hapa basi, imeshafika nyakati za jioni jioni. Imeshafika tayari bishi nyakati za jioni jioni. Cheki kona hizi chopa hii. One day one time tutaweza kuchukua moja na kuchomoka nayo ara zenye wezi. Although it's a hard way and the only way, but we are harder than the way. Why? We are harder than the way. Washalala. Asante sana. Chopa zikiendelea kuchapa raundi kwanza. Sasa Henry Silva kona machungu zaidi. Mwanzo moja kati ya chopa zao hapa basi imeweza kuonwa kando. Hawa watu wauawe kabisa. Wakifikiria ati wamewaona wanatupa makombora. Hey, Miles O'Keeffe. Chungeni sasa, chopa liko karibu zaidi na limewaona kwanza. This time round wameonekana na chopa sasa ni mahand grenade.
Mahadi grenade ziweze kuteremshwa. Miles O'Keeffe is the hard way manze, but the only way hapa. Alala yaye wa wakati ilikuanza chopa kiendaende hiyo na mishoni. Asante sana maridadi pozi kibisha, kisha wakaendelea kutambaa tambaa shasha, wakaendelea kutambaa tambaa. Miles O'Keeffe, Chuck Bishop na Vasile Karisha, they have a mission to accomplish, they have a mission to accomplish. Huku nao magaidi wamewekwa wengi zaidi. Lile chopa lingine nalo ndilo hili, cheki lile chopa lingine wanalitime. Wewe wewe wewe, tumetega brother yako eh. Chopa wenye liliweza kurudi upande wa nyuma na wao wakachomoka upande wa mbele. Cheki chopa kurudi upande wa nyuma na wakachomoka upande wa mbele, kisha kuchukua maposition star kama hiyo. We kagua. Lakini kidogo hivi Vasili Karisi alikwama maskini, na chopa ndilo hili linakuja, na Vasili Karisi amekwama. Cheki maneno, Vasili Karisi amekwama. Sasa ni wachukue maposition waweze kumwokoa Vasili Karisi. Mwanzo amekwama, amekwama. Vasili Karisi amekwama bana, Vasili Karisi amekwama. Ai, wamchomoe Vasili Karisi, wamchomoe Vasili Karisi. Mwanzo amekwama. Chopa ndilo hili linawashambulia na Vasili Karisi ameingia kwa shimo, lakini jamaa wetu alipiga tena hard time, akagonga lile chopa, lile chopa na Karisi kwa chopa la pili la le de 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 popua. Asante sana, kisha kumchomoa Vasili Karisi stara kama hiyo. Wow. Miles O'Keeffe akamchomoa Vasili Karisi stara kama akamwambia Vavara ye chunga huko kumejaa mabobiki. Alikuwa ameingia basi kwa shimo Vasili Karish. Hata hivyo tuendelee sasa. Vasili Karish, Miles O'Keeffe na Chuck Bishop. Sasa Henry sasa kama kuna mtu amejam, kama kuna mtu amejam ni Henry Silva. Henry Silva amejam mbaya mbovu. Akimagine venye ambavyo hapa basi chopa zake zimeweza kufanyiwa, lakini lazima ajue ana deal na akina nani. Hawa nao jamaa wetu Miles O'Keeffe akaona hawa wenye unawafuata na wao watajua kazi si kazi, wala kazi ya wanajeshi ni kazi inahitaji training. Hey, we habai adui eh? Chopa ni pikipiki, mtu analipua lipua chopa zangu namna hiyo. Hawa watu wawindwe bwana eh? Chopa sio pikipiki hii, chopa sio boda, chopa sio mkokoteni. Amekasirika sana juu ya chopa zake mbili zenye zimeweza kuonwa kando. Bash, uzuri hawa wako kwa msitu na wana training ya kutosha ya kupolea kwa msitu. Hata wanyama waga wanahepa, wanyama wenyewe wanawaona wanajeshi wanahepa. Aha. Mwanzo wanyama wanakuwa wanatambua wanajeshi ni wanyama. Kama jeshi nao ndio hii sasa nao ni kikosi kingine cha kutoka Mweki, kikosi cha Mweki. Sisi ni watu wa Kasarani jo. Mkubwa. Kama jeshi yote ya Githurai 45 imemalizwa. Sasa tunatumia hawa vijana tuliochukua kutoka kule Mweki. Oh, ni watu wa Mweki. Ah, watu wa Mweki ni wanoma sana. Si ni wale vijana wakulima ndio. Haya, sawa. Okay, imagine ulikuwa mkulima. Wale magandarathini na ngalio. Just imagine ulikuwa mkulima yani. Ulikuwa unafanya kazi ya kulima matunda, sasa umechukuliwa, umepatiwa job. Umepatiwa job ya kuwa mwanajeshi. Mazoki Verde hawa watu, especially hawa watu wa hii watu wa Kasarani. Hawa watu wa Mweki. Hawa wanahitaji kudugadugwa. Kwa vijana wetu waliweza walidai hapa basi usiku watatengeneza nini? Vitu zinajulikana hapa basi ina military words kama vile barbecue. Mitego yani. Sasa wakati hapa basi huyu Henry Silva alirudi kwa camp kwenda kubonga na mdozi usiku ule, naye jamaa wetu hapa basi Miles O'Keeffe wakiwa na Vasili Karish walikesha wakitengeneza mitego, walikesha wakitengeneza mitego. Cheki maneno. Watu mateka nao wanakasirikaga sana juu ya venye wanalazimishwa kufanya kazi bila malipo.
And wash them. Yes,
Kisha mdozi ndiye huyu. Mdozi akamwambia hapa basi, the more unakaa bila kuua hawa watu, the more unahatarisha maisha yetu. Mwanzo hawa watu wanafaa kuwa wameshamalizwa kitambo. Lakini Henry Silva akamwambia, I assure you, kesho asubuhi,
because all three of them are going to get killed.
kesho asubuhi.
Now let me tell you something. I love killing people.
Henry Silva akadai yeye anapenda sana kuua watu. Na kwa hivyo akamwambia basi mdozi, sikiza, Mr. Serrano Banyero, asubuhi ya kesho hawa watu wote watakuwa wamekufa. Akamwambia mai, hujawahi kaa masaa mingi namna hiyo hujamaliza hawa watu. Sasa asubuhi na mapema kama jeshi yote ya Mweki ikaambiwa sasa hii kazi ni rahisi, ni kukimbiza mtu na kupiga risasi. Ah, si ndio? Mweki woye, woye. Kamjeshi ya Mweki woye, woye. Kazi ni kama ile ingine. Ah, si ndio? We, kazi ni kama ile ingine tu. Oya. Mweki, Mweki, Mweki. Ah, ujeshi si ni kama tu kuchomelea kirai. Ah, ni kama kunoa kisu. Haya, sawa basi. Si job ni job. Ah, janta ni janta nani. Lakini wamewekewa mabarbecue nani. Oh, vijana wa Mweki waliwacha kazi yao, wakaacha ukulima, wakaacha kuchomelea virai, wakaacha kuuza kwa soko, wakakuja ati ni kazi wameitiwa ya kuwa gaidi. Wololo yaye. Sasa this time round they are hunting the hunters. Cheki venye walikuja kufanyiwa shasha. Mwanzo mitego za aina ya barbecue zimewekwa hapa basi kwa wingi zaidi. Barbecue zimewekwa hapa kwa wingi kidogo. Kanyanga, dungua, dungua. Oi Mweki, oi Mweki, adwa Mweki. Oi, heri tukakaa Mweki, heri tukakaa Mweki. We kamjeshi woye, woye, woye kitu gani? Nyeshewa marisasi. Nini iliwatoa Mweki? Tokiri odhokomi. Odhokomi gani? Tulikuja kutafuta pesa. Sasa wanasema walikuja kutafuta pesa, pesa namna gani? Eh? Utatolewaje kwa shamba upatiwe bunduki na ukuje kusema ati uko job? Job unakuta akina nani? Eh? Utolewe kwa shamba ukuje tukuwinda watu. Mama Senary, highly trained American Special Forces retired commandos. Ha. Mutasema vizuri. Kama jeshi yote ya Mweki Karash. Oi. Watu wa Mweki. Imagine unatolewa ati wewe ulikuwaga ni manamba unaenda kupatiwa bunduki. Hao Karash. Na Henry Silva hajali, hao wakimalizwa anaita wengine. Alright. Sasa aliweza kuita watu yote ya Karau. Ameona hawa wamemalizwa akaita watu ya Karau. Lakini kidogo ni jamaa wetu. Oh, Makosh alitereza Chuck Bishop. Chuck Bishop alitereza. Kumbe kuanguka pali hapa basi kwa mto alipatana na mamba. Ikamuuma. Akaa kelele kupiga mayowe sasa. Chuck Bishop anapiga mayowe kisha na maana hapa basi ameweza kuumwa na mamba. Sasa hawa ni wachukue maposition kuweza kumsaidia. Wachukue maposition hapa basi ilikarishwa kwa na jamaa wetu Sabra Shakaparo kipenda Miles O'Keefe. Chuck Bishop ameumwa na mamba kwa mguu. Ameumwa na mamba maskini wa Mungu. Miles O'Keefe. Kumbe hawa walisikia kamjeshi ya Karau ndio hii. We, watu ya Karau, oi. Simuna nino ndio bash makusha. Watu yote ya Karau iko hapa, tumesikia duru. Tukisikia duru ni kumaanisha huyo mtu tayari ameogopa. Ameogopa kuwa peke yake, ni twende tumshike. Haya, lakini jamaa ameumia mbaya mbovu. Hebu tazama venye ambavyo mamba imekula nyama yake ya mguu. Mtazamaji tazama. Cheki. Wow. Nyama kilo 15 za mguu zimeenda na ikapasua mfupa. Chuck Bishop aliwaambia manzi, nendeni. Nendeni Vavarai. Nendeni. Oye. Walimfunga mguu. Lakini ajabu ni kuwa captain yote ama hapa basi kamjeshi yote ya Orkarau imeitwa. Kutoka Orkarau kwenda baka Rorie baka Kafuteni. Kamjeshi yote iko hapa. Na imesikia ujamaa amepiga duru. Na inakuja kuwa imeamini ati jamaa ameogopa mpaka sasa anapiga duru. Ni wakuja mkamate. Ndio hawa sasa. Waliwanza.
Na hapo ndipo aliweza kuambia manzi, nendeni nyinyi, nendeni wasee, nendeni nani, nendeni, you just go, kwendeni bana. Aish, kwani iko nini? Go, go. I am a soldier and once a soldier always a soldier. Tena born a soldier should die like a soldier. Kwa hivyo nyinyi nendeni, mwanzo already tumezingirwa. Sasa Vasili Karisi na Miles O'Keeffe wakaamua basi kurudi nyuma, mwanzo design ambavyo wamezingirwa ni design nyingine deadly zaidi. Sasa naye hapa basi bila shaka pale Chuck Bishop ni wakati ambapo hapa basi wanapelekwa, wametoka kuchuna bangi, sasa wanapeleka kwa headquarters kwenye basement za magaidi. Hawa ni mateka, watu wanalazimishwa kufanya kazi bila ya mshahara. Walala yaye,
You'll be just fine.
walala yaye.
Hurry up.
Waliendelea hapa basi bila shaka pale kutambaa tambaa, wanakuwaga na machungu. But imagine unafanya kazi na hakuna malipo. Kazi ni kuchuna bangi, kazi ni kuchuna bangi. Oh, shalala. Rrrr. Huyu manze kwanza anakaguaga hawa magaidi rushwa stara kama hiyo. Waliua bwanake na wakamnajisi, waliua bwanake na wakamnajisi huyu manze. Lakini manze kwenda kugeuka, aliwaona akina Miles O'Keeffe, cheki. Rrrr, kucheki upande mwingine akaona masoja, akajua bas usaidizi umekuja.
I said get up.
Patwa moja, akachukua mti, chukua ya mguu, kamata, kisha akachukua bunduki, gaidi pigwa marasasi. Santa Miles O'Keeffe, Vasili Karis wakakuingilia. Santa sana maridadi, puzi kibisha wiwi kuonyesha marasasi daga. Jitagwo Muturi, jitagwo Muturi. Kwa majina yangu ni Muturi, kutoka nimetoka wa Kiogo, hali ya maisha nimekufa. Karash. Sasa ana walishindwa huyu manzi, mbona ako so courageous? Manzi kwanza akanyang'anya gaidi vitu zote, visu, bunduki, pesa, kumpora kila kitu, akamtoa baka, akamulira, akatupa. Jua venye ako na mauchungu na yeye. Kisha hawa wakamuuliza, tunawezaje fika kwa urahisi kwenye basement za magaidi? Manzi akawambia, come RTQ. Huku Miles O'Keeffe akamuuliza, how can we trust you? Manzi akawambia, trust me cause I have nothing to lose. If I die, so be it. Kujeni niwapeleke.
Sure you want to do that?
I have nothing to lose.
I have nothing to lose. Mimi siogopi. Mwanzo hapa basi bwanangu alikufa, sina maisha hapa basi. If I die then so be it. Kujeni niwapeleke. Wa bavara ye. Hawa watu wamekufa walikuwa na mali mingi kuraga hiyo. Chukua magazine. Kwanza Vasili Karisa anapenda sana kunyang'anya mtu amekufa mali yake. Alright. Haisuru, Manza akawaambia mnataka kufika kwenye basement za magaidi, nitaonyesha namna mtafika kwa urahisi tena kwa haraka. You just follow me, trust me and believe in me. Kumbuka, I have nothing to lose. Haya, Haisuru Maiso kefa kadai basi kama Manza atawasaidia, then nawasaidia mwanzo itakuwa ni faida kwao kufika kwenye basement za magaidi kwa urahisi, kufika kwenye basement za magaidi haraka, hapa basi faida ni kwao. Kumbe Manza alikuja kuonyesha kuna watu wengine wanasafirisha kwa hapa basi mateka wengine wanasafirisha kwa hapa basi na marori. Unaona? Na hawa magaidi hawakuagi wengi. Mwanzo watarajii mtu yote kuja basi bila shaka pale kufika rahisi. Kwa hivyo hapa basi kuna watu wametoka kuchuna bangi na sasa wanasafirishwa hapa basi, wanasafirishwa kupelekwa kwenye basement ili kupeleka zile bangi sasa. Ile bangi ni madawa za kulevya. Ashanada. Alright. Sawa sawa. Sasa Miles O'Keeffe pamoja na Manzi harakati kibishi na Vasili Karish walikuja wakati hapa basi bila shaka pale kupenda lile moja kati ya zile lori sasa. Wengi wenye kukura upande wa nyuma ni mateka, wakajua basi mateka wakajua wamekuja kusaidiwa. Mwanzo mateka wanakuwa pia na machungu, wale masoja wawili na wao vijua links na guodho links kuchinjwa kuuawa bas. Kisha Jack Kadere pia imagine Jack Kadere alikuja kutafuta kazi huku. Oh, ye Jack Kadere toka nje. Kwa majina ni Jack Kadere. Oh, Jack Kadere tupwa nje bas na wakavalia yale mavazi sasa, wakajifanya pia wao ni magaidi, wakajifanya pia wao ni magaidi. Santa sana, cheki maneno sasa. Cheki maneno sasa. Walikuingilia na zile hapa basi na lile lori design kama hiyo, walikuingilia na lile lori design kama hiyo. Cheki, santa sana, pozi kibisha maridadi. Aya, santa sana. Nelo hapa kuna kuwaga na nini? Ha, hapa kuna kuwaga na road block. Lazima ujitambulishe, huwezi ingia hapa ati oh hivi hivi.
Cheki Vasili Kalisi. Niko naumwa na shingo. Negigo, negigo. Ai. Mwenye kwa githuku anashindwa huyu aliandikwa kazi siku gani? Tena watu wenye wanakujaga huku wanakuaga wamekonda. Huyu ako na maso mpaka kwa nywele. Miles O'Keeffe akatime. Ilikuwa sasa tayari wako kwenye basement za magaidi, wako tayari kwenye basement za magaidi shasha. Lori la kwanza likaingia, naye Miles akajifanya kimoda ati watu ni kuingia, watu ni kuingia. Kuingia ni kuingia tu, kwani si ukianza kuingia unaingia tu. Goja wewe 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 wewe. Ni nini? Si kuingia ni kuingia. Miles O'Keeffe akaona hapa ni upuzi. Kushinda tukipoteza wakati hatujui. Haya, hapa basi watu wakaanza kuchomoka. Manze kwanza anakuwaga na machungu na hawa magaidi. Anasikia tu amalize. Kwanza kama huyo anamcheki anaona, wewe hapana nichungulia. Miles akajam. Hatutakuja hapa ati story, hatutakuja kutembea. Wagithugu, utateremuka wewe kwanza Wagithugu. Kisha twende shasha. Hatujakuja hapa matembezi. Hatujakuja hapa kutembea. We are here in full force. Tunataka mdozi wenyu. Mdozi wenyu ndiye tunataka. Na ndio sababu tuko hapa. Kwanza nyinyi mko juu design ya kuteremshwa. Waligonga nyumba. Aya, aya, kitambo waruke. Kale kajumba kakabomolewa design kama hiyo. We are here in full force. Na ithuĩ tutangamanya, tutangamanya. Dangamanya ithuĩ shasha. Why? Sana na kisha hatimaye kuchukua maposition star kama hiyo shasha. Ukume mduzi anakuwaga muoga. Wewe ulikuwa unasema kwa msitu, sasa wako huku kwangu. Ha? Sijali mkubwa. Ni kifo imewaita. Utaona venye tu watakufa. Kaa hapa ni waue ni walete, wewe endelea kukula. Ati kukula? Ha? Unasema kukula na already wako huku. Sasa mduzi uoga imemkula mbaya mbovu. Anaambiwa relax, anadai never. Tayari wako kwenye basement territory kamili bishi arasha kapara za majangili. Sasa alichukua simu akaanza kuambia, we, ninawaona pahali mko. Ninawaona vizuri na ninaona hata mko wangapi. Si mnajua mko wangapi eh? Na si mnajua pahali mko eh? Mimi ninawaona na naona mko wangapi. Hapa kuna loudspeaker. Kwa hivyo ile kitu mtafanya, hakuna haja ni shida ni kuwatafuta juu ninawaona. I know where you are and I can see you. Please surrender.
Our man knows exactly where you are. You may consider your mission as being a big failure. Surrender, all of you!
Surrender.
Hear me?
We know where you are.
Kill you, all of you!
Tutawaua, tunawaona. Mnawaona, mnawaona, mnawaona wapi? Miles O'Keeffe na Vaziri Karasi chukua position sara kama hiyo. Hapa basi tanka linapita design kama hiyo. Tanka linapita design kama hiyo. Miles O'Keeffe. Miles O'Keeffe. Vasili Karisha.
I suggest that you lay down your arms.
Naonelea ni vizuri mweke masilaha kando, mkuje tukae chini tuongee kama wazee. Juu already ninawaona. Sasa uoga ninafanya waambie namna hiyo. Kifinyo wako na masilaha, wako mpaka na matanka.
Listen to me.
Ndio nywe.
The last chance I'm giving to you. You better surrender. Our men will beat all of you.
Mtapigwa, mtaona.
Surrender.
Wanaambia kina nani? US Special Forces retired commando mercenaries, they will never surrender. Huyo ako na automatic machine gun.
Kwa baba kidogo hii.
Chunga nani? Ako na automatic hand grenade. Kitambo aseme nyonyo nyonyo nyo. Rupuliwa. Wa! Abana chiza. Raila Miles Okafaya. Miles O'Keeffe. Why? Huyo jangili na bunduki lake ni kuisha maneno. Lakini bado majangili ni wengi. Pata marasasi. Ala, Miles O'Keeffe. Kuwaona kando, kuwaona kando. Kuna moja juu. We, bunduki yetu haina marisasi. Fanya aje? Teremsha wenye wako juu. We, tuletee bunduki. Tuleteeni bunduki. Woi, woi, ya, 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 ya. Mmetoka wapi? Sisi ni tumetoka na hapa tu nasikia hapa naitagwa Tumaini au Tumaini. Okay, sawa, leteni bunduki. Kwanza Vasili Kalisa anapenda watu wamekufa kuwanyang'anya we. Ndio hii mali ya watu wamekufa nimechukua, twende. Muoga naye ndio huyu na ndiye mduzi. Wamekufa. Mdozi bwana unanyaba hivyo. Kwada. Unyaba ya mdozi hainukagi. Hey, hata kama ni uoga mdozi.
Nyamba unyambo iko na duru ile ya dududududu. Wacha kunyamba kushihokia. Shh. Mdozi unanyamba vibaya sana. Mdozi uoga inafanya anyambe. Alafu sasa juu ya uoga hataki kunyamba ile ya dududududu. Yeye ananyamba ile kidogo ya shh. Haya, nguruwe nazo ndizo hizi. Oi. Njoroge wa nguruwe aliuawa. Sasa nguruwe zake ziko huku tu zinachapa raundi. Alala yai. Njoroge wa nguruwe aliuawa. Sasa nguruwe zake ziko huku tu zinachapa raundi, zinauliza ako wapi Braki. Haya, kidogo hivi. Majangili na wao ndio hawa. Majangili. Miles O'Keeffe na yeye ndio. Wakaona karbushta bana. Wewe RPG. Rocket propelled grenade. AKA karbushta. Hadi grenade. Ripua zile basement. Miles O'Keeffe. Miles O'Keeffe na mtunge. Mashambulizi yakaanza kuwa makali sasa. Mashambulizi yakawa makali, masojo wameitwa kwa wingi zaidi. Hey, ni kubaya. Vasili Karisi na Miles O'Keeffe hapa ni politiki wakaona hapana. The more tunafuatana, the more tunahatarisha maisha yetu sisi wote wawili. Tufanye aje? Tutengane. Tutengane. Kila mtu achukue position kivyake. Kila mtu achukue position kivyake. Route A, Vasili Karish. Route B, Miles O'Keeffe. Ndivyo angarao iwe urahisi basi kukabidhiana na hawa majangori. Ndivyo angarao iwe urahisi kukabidhiana na hawa magaidi. Mbele wako wengi. Na hapa ni basement zao. Na wanataka mdozi wao, yani ya Oshalala. Miles O'Keeffe, asante sana. Maridadi. Pozi kibisha. Vasili Karish, nyeshe hao marasasi. Chunga. Akapatwa moja ya bega. Okakibande. Ni huyo. Santa. Ha, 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 ha. Wamekuja na RPG. Rocket propelled grenade. Yani Karabosta. Kidogo. Ai. Akacheki pande hii, akaona dogi inakuja mbio. Pande kuna mtu, hata pande kuna watu, ikatoroka. Akajua oh. Dogi ilimsaidia kujua, dogi ilimsaidia kujua. Kwa hivyo alikuja akazunguka, akawapata upande wa nyuma. Cheki, arwapata upande wa nyuma shasha. Cheki maneno. Wase, mnagojea nani? Eh? Watu at least wanafuataka venye dogi at least inapotea, eh? Dogi ikipotea mnajua kwa nini inapotea. Vasili Karish ni pande kuna watu, pande kuna ndani ya maskani. Vasili Karish. Sasa hapa ndipo alifanya makosa mwanzo, wakati aliingia kwa lile maskani, lile maskani likazingirwa na magaidi ikiwemo Henry Silva. Basement ilizingirwa na magaidi ikiwemo hapa basi Henry Silva. Hapa basi zimewekwa chonjo na mabunduki zimewekwa standby. Oh yeah. Akaruka akafunika basi yule mtoi star kama hiyo. Cheki mtoi na mama kufunika star kama hiyo, jumba linapigwa marasasi mbaya mbovu. Wow. Iliwa watu hata wafikiri, wanapiga marisasi tu juu. Nani atakuwa amesimama kwa nyumba? Unaona? Okay, we. Watu wa Kiogo, oya. Jamaa wa Kiogo eh. Ukawacha kulima viazi. Eh? Mtu wa Kiogo ukawachana na viazi. Ukuje kufanya kazi ya ugaidi. Alichomoka upande wa juu. Watu wa Kiogo, nyesha wa marisasi. Wewe wewe wewe. Wewe jamaa wa Kiogo wewe tujificha karoboshta. Lile maskani shasha linabwagwa chini. Santa Vasili Karisha. Lakini sasa wamekuwa wengi. Ay, kwanza we teremuka. Oi, chini ni kwetu. Upande mwingine Vasili Karisha amezingirwa hapa basi bila shaka pale na wengi zaidi. Akapigwa risasi ya mguu mpaka Henry Silva akadai, I want him alive now. Namtaka huyu jamaa akiwa uhai. I want him alive. Oh ye Vasili Karish maskini wa Mungu. Ai, na amepigwa risasi aliochukua hadi grenade. Salala, tumia kila kitu ambacho ako nacho. Lakini maskini tena Vasili akaongezewa risasi ingine. Sasa apende asipende, Itabidi asarende. Oye, kamjeshi kwa Kiogo oye, oye. Ah. Kambi unaona venye kamjeshi kwa Kiogo ni noma. Tumeongeza baka Burugwai za na Burugwai zote za Saragita. Burugwai za Saragita, tuwe unaambia nani? Kill me. Akaambua no, I want you alive. Patwa moja. Na kutaka ukiwa uhai. Maskini wa Mungu aliwekelewa teke. Kaanza kuvunja damu, lakini Vasili Kariza amekamatwa. Miles O'Keeffe naye ndiye huyu cheki. Lile bunduki analihitaji na akaona Vasili Kariza amekamatwa. Miles O'Keeffe akaona Vasili Kariza amekamatwa, akaona ameumiza kwa marisasi. Sasa yeye ndiye anawindwa, sasa yeye ndiye amebakia, sasa yeye ndiye amesalia. Maskini wa Mungu. Wa wa salala walala yaye. Kipi kikatokea hapa? We ni nyambe, ati unyambe. Utoke na huko kuja kuniuliza kama unyambe. Tena mtu akitaka kunyamba na nyambaga na huku. Ah, we Gichui uko kame, oh, mimi ndienda kuthurithia andu. Nataka kunyamba hapa kuna watu. We, hapa nimesikia kumenuka. Hapa kumenuka. Kuna mtu amenyamba. Kumenyambwa lakini sio mimi nimenyamba, ng'ombe. Alikuwa amewacha moja pale kwa ile bunduki yenye alikuwa anataka kuiba, akampiga kisu, kisha anataka kutumia ile bunduki mwanzo lile. Yeah, hapa kuna jamaa na karaboshta wewe. Karaboshta. Ala. Miles O'Keeffe akachukua lile bunduki. This is an automatic machine gun. An automatic machine gun. Kuitumia sasa kuwavamia, kuonyeshia marasasi. Wasi wa Githugu, nyeshiwa marasasi na ile automatic machine gun. Na wewe utateremuka, wewe uliye juu wewe. Kuja down. Okay, yes sir. Hata wewe toka kwa nyumba. Yes sir. We, hata wewe kufa. Oi, tayari nimekufa. Hey, kuna jamaa kuna karabushta hapa basi anaitumia vibaya zaidi.
Surrender.
We, tumekamata mwenzako. Kwa hivyo hata wewe tutakukamata tu. Badala tukukamata na tukupiga marisasi kama mwenzako, kubali kusarenda. Surrender. If you surrender, hatutakuua. Lakini sasa wanaambia nani? Hey, Miles O'Keeffe kumbe alionekana. Kuonekana akafunguliwa na yule dem. Kufunguliwa na yule dem. Akajiseti upande wa nani? Sasa na yeye alifanya makosa kama ile ile yenye iliweza kufanywa na Waziri Karis. Akaingia kwa jumba. Kuingia kwa nyumba, jumba likazingirwa na hawa magaidi. Jumba lilizingirwa design kama hiyo. He? Wa makosa. He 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 he. Henry Silva ndiye huyo. Wewe, leo ninatumia watu wa Rugali. Kamjeshi yote ya Rugali iko hapa. Akaanza kunyeshiwa marasasi. Maskani likaanza kunyeshiwa marasasi. Oh, oh, na kuna automatic machine gun na hii inachimbua kuchimbua. Mama akaona kweli huu jamaa atauawa. Sasa mama aliruka akamlalia Miles O'Keeffe. Akapigwa marasasi. Yule mama akapigwa marasasi stara kama hiyo. Wa, lile maskani likanyeshiwa marasasi mbaya mbovu. Kucheki kwa mkono wake akapata mama ameiaga. Kuona mama ameiaga dunia, hapo nalo lile maskani lenye kupandwa ndani likaanza kulipuliwa. Sasa hizi ni matanka, yani zile vifaru. Vifaru zikaanza kulipua lile maskani. Cheki. Tanka, tanka, ikalipua lile basement. Ikalipua lile basement. Na sasa mama ameuawa na magaidi hawajui kama kulikuwa na mtu mwingine kuropandwa nani. Mama ameuawa. Jumba limepigwa marasasi na kisha likalipuliwa design kama hiyo. Majangili kuchungulia, waliona kulijaa damu. Henry Silva wakati alikaa kuchungulia, alicheki akaona hapa basi kumejaa nini? Kumejaa damu. Kuona damu na akaongezea marasasi, akadai huyo jamani kwisha.
Kwa hivyo sherehe inaweza anza sasa. Wakaamini wamemuua Miles O'Keeffe na wakaanza kushangilia huku wakimtesa na kumpepeta Vasili Karisha. Wanamtesa na kumpiga vibaya zaidi Vasili Karish, na wanaamini Miles O'Keeffe ni kuisha maneno. Mwanzo waliona damu ya yule dada, waliona damu ya yule mwanadada, wakadhani ni damu yake Miles O'Keeffe. Oi, kitendo chenye waliweza kumfanyia yule mama huyu Henry Silva wakiwa na kamjeshi ya Rugari. Sasa kamjeshi ya Rugari ndio imebakia hapa, watu kama vile kina Joyfrey Mutage metagwa sana huku, akina Joyfrey Mutage wamesaria raisi. Kisha hapa basi bila shaka pale watu kadha wa kadha wakakuja kuitwa, kaambiwa sikizeni, yule mtu ambaye atawahi jaribu kusaidiana na outsiders tutaweza kumuua. Wakati huo huo ripoti zikafika, yule jamaa mwenye anakuaga msaliti mwenye anawapatiaga information ameshafahamishwa akina Miles O'Keeffe wote wamekufa. Akadai sasa ni kama amejulikana, kwa hivyo anataka kutorokea hapa, anataka kutorokea hapa mbele, ameona kama ameshajulikana tayari yeye ni msaliti baada ya kumuua, baada ya kifo chake Colonel Bokol. Kwa hivyo ati Senator Tau anataka hapa basi chopa itumwe iende mchukue yule Senator Tau, anataka kuchukuliwa kwa chopa. Kwa hivyo Henry Silva alitumwa hapa basi aelekee na chopa aende amchukue hapa basi Senator Tau na kisha aweze kumleta kwenye hizi basement. Iliwa hapa nishakufahamisha mtazamaji, huko ni upande wa Bolivia, hapa ni nchini Bolivia. Kwa hivyo hapa basi waende wakamchukue, lakini kuna makosa moja magaidi walifanya. Chopa ndilo hilo limeenda kumchukua hapa basi bila shaka pale Senator Tau na majangili. Kuna makosa moja walifanya, kufikiria wamemuua Miles O'Keeffe. Mwanzo walimuua Manzi, wakadhani wamemuua hapa basi bila shaka pale Miles O'Keeffe, wala Miles O'Keeffe mwenyewe ndio huyu. Na sasa this time round ametokwa na wazimu shisha. Before it was a mission, but now this is personal now. Mumeua huyu manzi, mukateka nyara hapa basi bila shaka pale Patnangwe, na mliweza kumuua hata hapa basi Chuck Bishop. Now this is personal. Sasa hii itakuwa ni kama revenge sasa. Haya, msaliti ni wakati anakuingilia. Mwanzo all this wrong, msaliti amekuwa ni Senator Tao. Senator Tao alikuwa kwenye komiti ya usalama, lakini yeye ndiye msaliti. Miles O'Keeffe akaona hawa watu hata wanalinga juu wako na mafuta taa mingi sana na mafuta ya ndege na petroli kwa wingi zaidi. Msaliti ndiye huyu. Kwena oru iko ubaya? Hakuna ubaya. Bas, watu wamekufa, ndio wamekufa. Ah, Seneta Tao. Karibu sana. Masena Lemuko. Seneta Tao ndio msaliti, ndiye amekuwa akisaliti serikali ya United States of America. Alright. Kidogo hivi. Right on time, Miles akawanza sasa, na this time round hataki mchezo. Vasili Kariza akajua bas, never ignore a soldier as long as you have not destroyed him.
What the hell?
We, ni nini hiyo imelipuka? We, Henry Silva, ni nini hiyo imelipuka? Naga mundu wa thuria. Ati mundu nani anaweza nyamba unyamba mkubwa namna hiyo? Henry Silva anauliza, anasema pengine ni mtu amenyamba, lakini sio mtu amenyamba. Hapana, kumekuja wanajeshi kwenda kuamuka. This time round sicheki na nyinyi. Kama jeshi ya Rugari, Rugari mutapenda kwa wapi Jeffrey Mutage ni mumalize. Why? Hey. Wewe na hii kama jeshi imebakia huku ya Rugari mtaona moto. Mutapenda. Miles O'Keeffe akiwa na machungu sasa this time round. Joyfrey Mutage, Joyfrey Mutage pigwa marisasi kumalizwa. Salala. Miles O'Keeffe sasa hataki kujua. Miles O'Keeffe dangamanya, dangamanya shasha. Chukua pikipiki, anataka mdozi wa majangili, anamtaka huyo Serrano Bonyero, anamtaka Serrano Bonyero. Jamaa wetu Miles O'Keeffe anamtaka Serrano Bonyero, anamtaka Serrano Bonyero. Weka huyo kando, kisha bambam hadi upande wa ndani shasha. First Wakamtisha, unamtisha, unamtisha na nani? Eh? Rrrr, kwanza wewe ndiye nataka sana. Kitanzi sasa baina ya Henry Silva na Miles O'Keeffe. Vavara ye, uko uhai? Ai, bado ninavumilia ndugu yangu. Vumilia man. You are a soldier and once a soldier, always a soldier. Born a soldier, dies a soldier. Na kwa hivyo ng'ang'ana kijeshi. Upande wa juu mnakuta kina nani sasa? He, Henry Silva akaona mpaka ndani ya nyumba akachukua pisto. Chunga Miles O'Keeffe. Rrrr, pa, he, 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 he. Baba, unanijua ama ni kunisikia? Watu wananitabua sana upande wa urefu na upande wa kupima mtu. Wewe ni mrefu na mimi nina miguu mirefu. Namna hiyo akamtega Miles O'Keeffe shasha. Bash. Sasa ni kitanzi baina ya Miles O'Keeffe, baina ya Miles O'Keeffe hapa basi bila shaka pale na nani? Na Henry Silva. Na Vasili Karis amekasirika sana. Mnaliga juu mko na mafuta mingi. Ameamua kuwaharibia hii mafuta yao. Mnaliga juu mko na mafuta mingi. Mnalinga juu mko na mafuta mingi. Sasa ni kulipua ile petroli yote na mafuta taa na mafuta ndege zote kulipua. Henry Silva naye akasikia hizo madondi akaona, oh, wewe mimi nitahepa aisee. Mimi nitahepa. Ati utahepa, si ndio? Jamaa wetu ni kuona Henry Silva amechukua bunduki pande wa juu. Santa maridadi, Santa Miles O'Keeffe pande wa juu, speed speed, pozi kibisha. Aha, kisha seming seming, we niko na vuduki. Seming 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 seming. Huyu naye ni kuharibu mafuta. Hamwezi kuwa na mafuta mingi namna hii, hapana. Hii ni taharibu yote. Kuharibu mafuta, ako na machungu sana na hii mafuta yao. Oh, mnaliga juu ya hii petroli na mafuta ya taa. Nalipua zote. Vasili Karish kulipua petroli yote. Naye Henry Silva anakuja tu polepole. Alichomoka upande wa juu. Cheki, Miles O'Keeffe ako upande wa juu sasa. Okabamwano yeye plus mlango chini. Kufuatwa wakagua, kufuatwa na Miles O'Keeffe na uchunga Miles O'Keeffe na Miles Okabamwano wekwa kando kitanzi tena. Chukua moja kama hata ingine. Kai kai kai, ukinigoga tena nitatoroka. Nitatoroka. Tutoroke. Eh, si ndio? Patwa moja Miles O'Keeffe. Alafu sasa cheki Henry Silva style yake ya vita. Akupige apigwe, bado anatoroka. Bado anatoroka. Hamsa Kibera Kenyatta. Wewe wewe. Fuatwa shasha. Jamaa wetu na yeye. Asante sana. Maridadi. Miles O'Keeffe. Hey! Jamaa amekuja na kisakuli. Kwenda kabisa. Nakuja na kishakuli, unakuja kwa hakuna nani? Nakuja na kishakuli, unakuja kwa hakuna nani? Mimi ni mchanga. Eh? Nani? Ngoja nikuache alafu nitoroke kidogo. Hakuna kutoroka, unatoroka uende wapi? Kwetu ni bali Hamsa Kibera. Akahepa Henry Silva. Wewe wewe, hata heri wacha nipande juu nikaribie Mungu. Mtu akiwa juu basi. Miles O'Keeffe chunga. Wewe. Gai, unalipiga mpaka nikiwa juu karibu na Mungu. Eh? Akamwekea Miles O'Keeffe tena akahepa. Wacha nirudi chini. Huku juu ndio kubaya sana. Miles O'Keeffe bado anamfuata Henry Silva. Huko naye Vasili Karisi ni kulipua hapa basi zile petroli na mafuta ya taa zote. Kuzilipua, kulipua zile maskani mbaya mbovu. Washalala. Henry Silva na yeye bado angali yuwahipa. Ayungari bado anahipa. Henry Silva sasa. Why? Na Miles O'Keeffe bado anafuata. Kumbe amejificha nje. Miles kwenda kuingia ndiye huyu. Ah, yani ai! Kaa ndani. Wacha upuzi. Utatoroka mpaka saa ngapi? Eh? Mimi nimeenda kwetu ni mbali Hamsa Kibera wewe. Kwenyu ni mbali mbali wapi? Kila wakati kuhepa. Hapa kuna bunduki, chunga. Chunga sana Miles O'Keeffe, hapa kuna bunduki. Chukua bunduki. Marasasi. Lakini kidogo Miles O'Keeffe alichukua RPG, rocket propelled grenade, yani aka Karaboshtar. Rewind to manyaka. Sharara ndio makali hiyo. We. Wazee nao kuona hivyo.
Vijana wanauawa, sisi wazee tutafanyiwa namna gani? Eh, kama hao ni vijana wameuawa, sisi wazee tutafanyiwa namna gani? Sasa Serrano Bonyero wakiwa hapa basi na msaliti Seneta Tao ni kuepa wanaipa, lakini wanaipa wanaenda wapi? Okabamano wake bete kuja kibande hii Vasili Karisi, wewe kwanza Seneta Tao sasa alichukua bunduki, maskini Vasili Karisi pigwa risasi ya mgongo, chukua ingine, kamata ingine. Ah, venye tu niko karibu kwa accomplish mission. Vasili Karis kwisha maneno, akampiga tena Seneta Tao. Seneta Tao ndiye aliona na mdomo. Haya, dogo yami, dogo yako ni nani? Wacha nitoroke nikuwa peke yangu, sitaki mtu wako nisubua. We sasa nisubua, sikuhitaji tena. Woi, huu ndio urafiki huu, huu ndio urafiki huu. Alikufa akuwa ameshtuka sana, akaambiwa usijali, hivyo ndivyo kunaendaga. Lakini Malisa Ukifina ndiye huyu, pigwa risasi moja, lakini akadai never. There is no way we cannot accomplish the mission, and yet we are the best of the best among the best in the best. Never ever. Kama kuna kitu ambacho sitakubali ufanye Mr. Serrano Bonyero, sitakubali uende. Kuenda na ni uwezi ukaenda kuchomoka. Never ever. You gotta sahau and forget. There is no way you are gonna get away, man. Hakuna namna ambavyo nitakuacha uchomoke. Hamna namna kwa vyovyote vile bishi nitaruhusu kukuacha uishie. Never ever ever never. Haiwezekani. Wa bas Mr. Serrano Bonyero, wanted by the government of United States of America for endearing bangi, kwa kuuza, kusafirisha na kukuza bangi. Serrano Banyero is the most wanted man in the United States of America. Rrrr, nyuma yake ukaba mwana wa Kibeti. I am a soldier working for the United States of America and you are a criminal wanted by the government of United States of America. Na kwa hivyo my mission is kukupeleka ukiwa uhai. Kama sio venye wali insist nikupeleka ukiwa uhai, kwa hakika ningekumaliza. Lakini this time round they want you alive. Kwa hivyo aliweza kukamatwa stara kama hiyo Serrano Banyero, na kwa basi naye jamaa wetu Miles O'Keeffe mission ame accomplish. Huku mission.